Vipi?
Safi mama.
Mzima?
Mimi niko poa.
Pole kwa kukuweka.
Asante. Vipi, ulikuwa mbali sana?
Nilikuwa mbali mpenzi wangu, ndio maana nimechelewa.
Mm.
Mm.
Naamini itakusaidia eh?
Asante.
Au.
Mm.
Asante sana.
Liki, nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani upo peke yako.
Wow.
Mm. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mm.
Na upo peke yako.
Mm, kweli.
Kweli tena.
Nafurahi kusikia hiyo.
Mm. Thank you.
Asante pia. Mm. Okay.
Basi mi niende.
Asante.
Ah, sawa. Oh, ZERO.
Ah. Niambie.
Safi, tunaona umetulia hapa.
Yes, unajua mambo ya ZERO bwana.
Mm.
Mimi zangu chaka tu chaka ndo zangu.
Hata hivi naona mazingira yako safi kabisa, hayana shida.
Niambie mtoto mzee.
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mhm.
Mm.
Ah, unajua ulisema una majira kutosha, sio?
Asante.
Okay.
Mm. ZERO.
Naam mama.
Wewe ndo mume wa maisha yangu.
Kale.
Nakupenda sana. Na usije ukanisaliti please.
ZERO sio fani yake ya kusaliti. Yeye huwa anapenda mademu.
Iwe kweli.
Nakupenda sana. Asante sana.
Haya.
Sasa basi poa.
Mm. Poa, tutamiti baadaye.
Haina mama.
Haya, poa.
Poa poa.
Usiniambie.
Ash, unafahamu hapa Lionel Messi yule mchezaji mkubwa duniani.
Namfahamu.
Au ukisema tu MC Makoti anasema hey, heshima sana. Nitangaza.
Mm.
Toto nilienda nikamwambia, Lionel Messi.
Hani, una koti zuri.
Yes. Sio wewe tu. Wengi sana wananisifia madada. Kaka kucheza sema hili
Ulinunua shilingi ngapi?
ili nimepewa na mchezaji superstar duniani Lionel Messi.
Mm.
Wakati namtangaza. Mimi bana nakwambia mimi ni mtangazaji.
Mm.
Nilivyotangaza tu hii Lionel Messi, Lionel Messi akavua koti hapo hapo.
Mm.
Ila aliniambia Tanzania kule, kwenu Tanzania kule ni washamba sana.
Mm.
Ikiwa niweza kung'ang'ania ili koti, nikasema hapana. Ila wewe unanisifia sana.
Ila leo umetokelezea hani, sijai kukuona na ili koti kabisa.
Wow.
Umependeza.
Kwa kila siku nalo navaa.
Wewe unavaa kila siku.
Wa moto. Jamani, niache ni enjoy.
Mm.
Sasa unajua mimi natamani kesho tuonane.
Mhm. Wapi?
Mimi unaniuliza una muda, unaniuliza wapi?
Yaani kwako mimi siwezi nikasema sina. Mm.
Hey, Makoti mimi na enjoy. Sasa pale mbele pale.
Wapi?
Pale ambapo tulisimama siku ile. Unapakumbuka?
Mm, ile siku ulivaa nguo gani? Shati nyeupe?
Yes.
Mhm.
Au unakumbukumbu na nguo unazovaa wewe?
Yaani mimi mpenzi wangu, yaani lazima nikumbuke wewe tena.
Yes.
Hey, lazima nikumbuke.
Wow, umekuwa wa laini laini hivi.
Nakula mayai.
Ni kweli eh?
Mm.
Vizuri, hata huduma inafanya kazi hapa, au sio?
Hivyo. Mm.
Sasa haina shida.
Ndio.
Kwa sababu unasema utakuja.
Nitakuja, yaani mimi siwezi nikashindwa kuja kwako.
Yes.
Ndio.
Yaani ukinuna kama unacheka na ukicheka mnacheka kabisa.
ZONDWA, nikwambie kitu.
Yes. MC Makoti.
Yaani wewe umeuteka moyo wangu, acha kabisa.
Rudia tuone.
Yaani wewe umeuteka moyo wangu kuliko wanaume wote.
Yes. Ni Makoti. Wow.
Yaani
Sio kaniangusha mzito.
hey, jamani, nafurahi sana kuwa na wewe.
Kweli.
Na enjoy.
Ni furaha yangu mara 20. Sure.
Sidhani kama unanizidi mimi. Naomba nikukisi. Mwah.
Hapa.
Mwah. Mwah.
Makoti. Nimepigwa busu mara ya kwanza.
Mhm.
Sawa, nimefurahi sana.
Ndio.
Nimefurahi. Mimi ngoja niende.
Mm.
Lakini 5,000 hii.
Ndio.
Unajua Mamangu ameniambia ana hela. Nimemkuta bana nikanipe buku, niambia mama sina hata 100, lakini wewe nakupa 5,000 hii.
Ndio.
Ah, umeuteka moyo wangu.
Ndio maana nakupenda sana.
Kweli eh?
Haki ya Mungu tena.
Nakupenda pia.
Utaniua mie.
Kesho kutwa Lionel Messi ameniambia kuna mechi Ufaransa.
Ndio.
Kwa niende nikamtangaze pale. Inakuja ndege waandishi wa habari, uje nyumbani unisikilize, maana wakati wananipiga interview ndo naenda.
Lakini si umesema kesho tunaonana?
Ah, kesho kutwa nimesema.
Oh, kesho kutwa saa ngapi sasa?
Kesho anawahi asubuhi sana, maana ndege inakuja kunichukua.
Ah, usiniambie hani. Ah, hey, kwa hiyo unaenda kupanda ndege?
Umeiona hii suruali?
Ndio.
Hii nimepewa na huu mkanda nilichukua India.
Hani, sikuona mkanda wako. Mbona wa bei hivyo?
Sasa mimi nilichukua India.
Ndio.
Hii suruali alinipa yule Korea, yule rais wa Korea kiduku.
Kweli? Ah, umedamshi sana.
Afu kule nilienda na Sinyo Sojina yule misi wa Korea. Ananiambia na ananiambia mimi nampenda peke yangu tu ni wewe.
Na enjoy mimi. Yaani unaniacha hoi sana.
Eti.
Nafurahi.
Wow.
Eh.
Basi sawa.
Haya.
Mimi ngoja niende kidogo.
Basi sawa, tutamiti kesho kutwa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haina noma.
Okay.
Mashallah mtoto.
Bye.
Makoti eh? Makoti na enjoy mimi. Najihisi njaa. Yaani ina maana ile maneno nilikuwa sijisikii njaa. Baada ya kuachana tu naye nisikia njaa. Sina hata jeru. Ah, kuna 200. 200. Ah! Kumbe bitani. Ah! Huu ya kuonga huku.
Tatizo huyu ana maneno mengi sana. Sana. Alafu hata pointi anazoongeaga mimi sizielewagi. Sikia. Mimi wakinitazama, labda nikuelekeze tu, mimi wakinitazama, wanajua ni watu wa kule kwenye mabomu.
Sawa.
Hata hivyo mimi kule nililipuka na bomu mpaka nikaja nikatua hapo, huwezi kaamini.
Sasa si wakimbizi au?
Si wakimbizi. Muulize huyu bwana, tulisaidiana kukata tiketi.
Aha. Mimi okay.
Sasa huyu
Sasa alipotoka kwenda Mwanza, karudi na koti hili.
ili hapa.
Hajawahi kubadilisha.
Kwanza ni mimi niwaambie, nyie kukaa na mimi basi tunawachukulia kwa sababu siwezi kuwabagua binadamu wenzangu.
Tabia Messi wewe.
Kweli? Eh? Mimi kesho nina safari ya kwenda Ufaransa, amenialika Lionel Messi. Mimi nakuwa na mademu. Sawa? Mimi nakuwa na mademu ambao wanajielewa. Kwanza ananiambia wewe Makoti, wewe.
Haya, toka tumefika hapa. Huyu demu wako yuko wapi?
Huyo demu wako yuko wapi?
Na ndio maana siku zote mnakosa, mna haraka sana. Kitu kizuri hakitaki haraka. Umeshaambiwa na mwanamke kwamba wewe ni nafasi kubwa katika maisha yake. Umeambiwa wewe.
Kwetu si kawaida tu.
Kila siku hayo maneno si ni kama wimbo wa taifa.
Na hapata yani.
Yanapatikana muda wote. Ni kama wimbo wa taifa.
Yale ungekuwa kama wewe kama Zilo, basi da. Dogo naona angelelepa kinoma.
Angenenepa huyu bwana.
Lakini toka umeanza makoti
Au sio?
Wewe.
nazidi.
Au sio?
Umeona yule? Unamuona? Mpenzi wangu.
Nilijua tu. Unaona yanatokea.
Yule mpenzi wangu.
Awe jamaa chama zako mwangu kabisa yule.
Sasa si unaona.
Acheni kusiginisha.
Kwa Makoti.
Wewe jamaa ngoja.
Tutulia ni kwenye
Leo nimethibitisha mimi mwamba. Yaani hajafika tu mnang'ang'ania. Akiingia hapa
Yule si wangu.
yule ni mpenzi wangu.
unaona sasa. Jifanya vipi?
Sikiliza, sikiliza. Ndio Zilo hapa. Afu tuangalie na.
Kwamba mimi star. Mimi ninapokuwa na demu yoyote yule nitamng'ang'ania tu.
Wewe tuliza Makoti.
Tulia bwana.
Wewe unaweza kana demu kama yule?
Sasa sikilizeni.
Kile chombo cha Makoti kile.
Ulichokiongea mimi nimekielewa.
Atulia.
Tuangalie anaenda wapi.
Tuangalie anaenda wapi.
Tuangalie anaenda wapi.
Au si mnachekesha? Atenda hapa kati ananiona.
Sawa.
Mwamba.
Sawa.
Mtangazaji. Nikimpenda.
Ng'ombe wapi?
Au
Simuelewi.
Wewe ulikuwa unamsubiri yule.
eh? Unaniuliza mimi?
Yule kwangu.
Unaona sasa.
Haya, nyongeni sana, babwajeni sana, najua mnaongea.
Atulia.
Makoti nakupa hongera sana kwa hilo.
Akaondoka na Pakistani.
Sikiliza. Subirini.
Kwetu Pakistani kule.
Acheni kelele, tusubiri.
Makoti anga zako ni kubwa. Hadi wanang'ang'aniana. Yes my dear. How? Oh, Makoti mama, mimi hapa.
Si niliwaambia.
Sorry guys, it's all about business. No offense.
No offense. Nimeelewa peke yangu hapa. Amesema samani baby. Watu wako ni washamba sana. Kweli mmenizalilisha. Sasa nitafanyaje Makoti?
Yule mfuzi kweli huyo. Hivi anaelewa anachokiongea?
Tumeumbuka eh?
Mimi shatakana ajabu, shakuwa na watu ambao wana nuksi.
Eti eh?
Mimi nanuka kweli.
Hiyo demu wangu mimi. Jana nilikuwa naye.
Au sio?
Afu mimi yani nyinyi ndio mlioniharibia mimi. Kwa sababu hata mkiangalia appearance yenu na mimi jinsi ilivyo, kwanza sifanani. Nashangaa nasimama na watu ambao kina Makoti, watu wa ajabu ajabu sana. Ndio kitu ambacho mimi kinakuja kuniuzi. Afu
Wala wewe sio demu wako.
Au sio?
nani?
Sawa. Huyo demu wangu mimi.
Braza, wewe ni mtu wa chaka, sio mtu wa town wewe. Sisi watu wa town, sisi watu wa mageto.
Hebu acheni hizo habari.
Hata mke
Angekuwa demu wako si angekufuata, angekuwa demu wako angekufuata.
sasa mimi ameniona kwamba nimekaa na watu ambao sio, nimesimama na watu ambao hawafanani na mimi, watu ambao sio hadhi yangu. Alafu mimi najizalilisha kumbe. Najizalilisha, sijaiona kujizalilisha kama huku. Hadi wewe Makoti, nimesimama na wewe. Afadhali hata huyo hapa huyu. Huyu angesema labda nimesimama kidogo na kabosi bosi kutokana na jinsi alivyo ana kitambi safi. Hapo angesema amesimama na bosi, labda ngoja nisimame na nukia nukia nayo bosi. So unajua mimi mtu wa Pakistani.
Wewe jamaa.
Pakistani kule ananijua mimi na ndio maana nimevaa lemba langu hili. Sisi watu wa Pakistani bwana. Haki ya Mungu najizalilisha.
Lakini ina noma. Fresh.
Au sio?
Waziri, unajua nitamfuata baadaye na atanitafuta tu.
Umeumbuka au sio?